Fahamu jinsi Biblia ilivyoua watu wengi. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shia, The Rich Voice. Biblia ambayo ni neno la Mungu ina ujumbe muhimu, ingawa iliandikwa zamani sana. Mambo yaliyo katika Biblia yaliandikwa ili kutufundisha na kutupa faraja na tumaini kwa ajili ya wakati ujao. Waroma 15:4. Hivyo basi ni jambo linalopatana na akili kwamba Biblia ambayo ina ujumbe muhimu sana kuwahi kuandikwa itafsiriwe katika lugha nyingi. Kwa miaka mingi watu walijitahidi sana kuitafsiri Biblia licha kuwa wagonjwa sana, kazi yao kupigwa marufuku na serikali au hata kutishwa kwamba watauawa. Kwa nini walijitahidi hivyo? Kwa sababu walilipenda neno la Mungu. Masimulizi yanayofuata yanaonyesha kwa ufupi tu historia isiyo na kifani ya kutafsiriwa kwa Biblia. John Wycliffe alipozaliwa mwaka wa 1330 hivi, kanisa huko Uingereza lilikuwa likiendesha ibada kwa Kilatini. Hata hivyo, watu walitumia Kiingereza katika shughuli zao za kila siku. Walizungumza na jirani zao kwa Kiingereza, hata walisali kwa Mungu katika Kiingereza. Wycliffe alikuwa kasisi Mkatoliki, alizungumza Kilatini kwa ufasaha. Hata hivyo, aliona kwamba haifai kutumia Kilatini kuwafundisha watu Biblia, kwa sababu kwa maoni yake hiyo ilikuwa ni lugha ya wasomi. Aliandika hivi: watu wanapaswa kufundishwa sheria ya Mungu katika lugha wanayoweza kuelewa kwa urahisi zaidi, kwa sababu wanafundishwa neno la Mungu. Kwa hiyo Wycliffe na wenzake wakafanyiza kikundi cha kutafsiri Biblia katika Kiingereza iliwachukua miaka 20 kuitafsiri. Kanisa Katoliki lilipinga kutafsiriwa kwa Biblia. Kitabu fulani, The Mystery of the Vatican, kinaeleza hivi kuhusu kilichofanya kanisa lipinge jambo hilo. Kutafsiriwa kwa Biblia kuliwasaidia watu wa kawaida kujua jinsi maisha na mafundisho rahisi ya Wakristo wa karne ya kwanza yalivyokuwa tofauti na mafundisho na maisha ya Wakatoliki wa wakati huo. Ilikuwa wazi kabisa kwamba mafundisho ya mwanzilishi wa Ukristo yalikuwa tofauti sana na ya Papa anayejidai kuwa wa pili kwa ukubwa baada ya Kristo. Papa Gregory wa 11 alitoa maagizo matano ya kumshutumu Wycliffe. Lakini mtafsiri huyo hakuacha kazi yake. Alisema, Waingereza watajifunza sheria ya Kristo vyema katika Kiingereza. Musa na pia mitume wa Kristo walisikia sheria ya Mungu katika lugha zao wenyewe. Mwaka wa 1382 hivi, muda mfupi kabla ya Wycliffe kufa, tafsiri ya kwanza ya Biblia nzima katika Kiingereza ilitolewa na kikundi cha Wycliffe. Miaka 10 hivi baadaye, mmoja wa watafsiri waliofanya kazi naye akatoa tafsiri iliyosahihishwa na iliyo rahisi kusoma. Kwa sababu ile ya Wycliffe ilikuwa lugha yake haieleweki sana, ni kama Kiswahili cha Kongo, Mkongo akisema Yesu akatoka mungambo ya vile njoo ya vile aone wanafunzi wake. Kwa kuwa mashine za kuchapishia hazikuwapo, kila hati ilihitaji kunakiliwa kwa makini, kazi ambayo ingechukua miezi 10. Lakini kanisa liliogopa sana kusambazwa kwa Biblia hivi kwamba askofu mkuu alitishia kumtenga na kanisa mtu yeyote aliyeisoma. Miaka 40 baada ya Wycliffe kufa, makasisi waliufukua mwili wake kwa agizo la baraza la Papa, wakaiteketeza mifupa yake na kuyatupa majivu katika mto Swift. Hata hivyo, bado watu wanyoofu waliotaka kujua kweli waliitafuta Biblia ya Wycliffe. Profesa William M. Blackburn alisema hivi: nakala nyingi za Biblia ya Wycliffe zilinakiliwa na zikasambazwa sana kwa vizazi mbalimbali. Baada ya miaka 200 hivi, watu walikuwa wameacha kutumia Kiingereza kilichotumiwa na Wycliffe na mhubiri mmoja kijana aliyeishi karibu na Bristol.
Alitamauka sana kwa sababu ni watu wachache tu walioweza kuielewa Biblia. Pindi moja, mhubiri huyo William Tyndale alimsikia mtu fulani mwenye elimu akisema kwamba ni afadhali kukosa sheria ya Mungu kuliko kukosa sheria ya Papa. Tyndale alijibu kwa kusema kwamba ikiwa Mungu atamruhusu kwa muda mfupi, atahakikisha kwamba watu wa kawaida wamepata ujuzi mwingi wa Biblia kuliko mtu mwenye elimu. Wycliffe alikuwa ametafsiri kutoka katika Vulgate ya Kilatini na kuyanakili maandiko kwa mkono, na mwaka 1524 baada ya Tyndale kuondoka Uingereza na kwenda Ujerumani, alianza kutafsiri moja kwa moja kutoka kwenye lugha ya Kiebrania na Kigiriki kwa awali, kisha akachapisha nakala kadhaa kwa kutumia mashine ya kuchapishia iliyokuwa jijini Gorgon. Na punde si punde adui za Tyndale wakajua kuhusu tafsiri hiyo na kulishawishi baraza la Colgong liagize nakala zote za tafsiri hiyo zitwaliwe. Tyndale alikimbilia jiji la Worms, Ujerumani, na kuendelea na kazi yake. Muda mfupi baadaye, nakala za maandiko ya Kigiriki ambayo Tyndale aliyetafsiri katika Kiingereza zilipelekwa Uingereza kisiri. Katika kipindi cha miezi 6 nakala nyingi zilikuwa zimeuzwa hivi kwamba maaskofu wakafanya mkutano wa dharura na kuagiza Biblia ziteketezwe. Ili kuwazuia watu wengi wasisome Biblia na pia kuzuia kuenea kwa ule ulioitwa uzushi wa Tyndale, askofu wa London alimwagiza Sir Thomas More aandike ujumbe wa kumshambulia Tyndale. More alikasirika hasa kwa sababu Tyndale alitumia neno kutaniko badala ya kanisa na mzee badala ya kasisi. Maneno hayo yalitilia shaka mamlaka ya papa na tofauti kati ya viongozi wa dini na watu wa kawaida. Thomas More pia alishutumu Tyndale kwa kulitafsiri neno la Kigiriki agape kuwa upendo badala ya misaada. Kitabu fulani, If God Spare My Life, kinasema tafsiri hiyo ilihatarisha kanisa kwa kuwa neno hilo lilionekana kupunguza umuhimu wa kutoa misaada, jambo ambalo lingewazuia watu wasitoe michango, malipo ya kupata msamaha na kuacha urithi. Iliaminika kwamba kufanya mambo hayo kungewasaidia waumini kujitayarishia njia ya kwenda mbinguni. Thomas More aliunga mkono kuteketezwa kwa wazushi, jambo lililofanya Tyndale anyongwe na mwili wake kuteketezwa mtini mnamo Oktoba 1536. Baadaye naye Thomas More alikatwa kichwa baada ya kukosana na mfalme. Hata hivyo, mwaka 1935 Kanisa Katoliki lilimtangaza kuwa mtakatifu. Kisha mwaka wa 2000 Papa John Paul wa pili akamtawaza More kuwa mtakatifu wa kuwalinda wanasiasa. Kanisa Katoliki halikuthamini kazi ya Tyndale. Hata hivyo, kabla ya Tyndale kufa, rafiki yake Miles Coverdale aliunganisha visehemu vya tafsiri ya Tyndale na kufanyiza Biblia nzima iliyokuwa tafsiri ya kwanza ya Kiingereza ambayo ilitafsiriwa kutoka katika lugha za awali. Sasa watu wa kawaida wangeweza kulisoma neno la Mungu. Namna gani Biblia katika lugha nyinginezo? Ilionekana kana kwamba haiwezekani. Licha ya upinzani wa familia na marafiki, mishonari Mwingereza Robert Morrison aliazimia kabisa kuchapisha Biblia nzima katika Kichina, hivyo akafunga safari kwenda China mwaka 1807. Kazi yake ya kutafsiri haikuwa rahisi. Charles Grant, aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya East India, alisema kazi hiyo ilionekana kana kwamba haiwezekani. Alipofika China, Morrison alitambua kwamba Wachina hawakuruhusiwa kuwafundisha wageni lugha yao na yeyote aliyefanya hivyo aliuawa. Kwa ajili ya usalama wake na wale waliokubali kumfundisha Kichina, Morrison hakutoka nje kwa muda. Ripoti fulani inasema kwamba baada ya kujifunza kwa miaka 2, Morrison aliweza kusoma, kuandika na kuzungumza zaidi ya lahaja moja ya lugha ya Mandarin. Muda si muda, Maliki alitoa agizo kukataza uchapishaji vitabu vya Kikristo na yeyote aliyevichapisha aliuawa. Licha ya tisho hilo, Morrison Alikamilisha Biblia nzima katika lugha ya Kichina mnamo Novemba 25, 1819. Kufikia mwaka 1836, nakala karibu 2000 za Biblia nzima, nakala 10,000 za maandiko ya Kigiriki na visehemu mbalimbali 31,000 za Biblia katika Kichina zilikuwa zimechapishwa. Kwa kuwa watu hao walilipenda neno la Mungu, walifanya kazi iliyoonekana kana kwamba haiwezekani iwezekane. Biblia ndani ya mto wa kitanda. Majuma mawili baada ya kufunga ndoa mnamo Februari mwezi wa pili 1812, mishonari Mwamerika Adoniram Judson pamoja na mke wake Anna walisafiri kwa muda mrefu na hatimaye wakaamua kuishi Burma mwaka 1813 hivi. Bila kukawia, walianza kujifunza Kiburma ambayo ni moja kati ya lugha ngumu zaidi duniani. Baada ya kujifunza kwa miaka kadhaa, Judson aliandika hivi: tunajifunza lugha inayozungumzwa na watu katika upande mwingine wa dunia, na mpangilio wa mawazo yao ni tofauti na wetu. Hatuna kamusi wala mtu wa kutusaidia kuelewa maana ya neno hata moja. Judson hakukatishwa tamaa na matatizo ya lugha. Alikamilisha tafsiri ya maandiko ya Kikristo ya Kigiriki katika Kiburma mnamo Juni 1823. Baadaye Burma iliingia vitani. Judson alishukiwa kuwa mpelelezi, hivyo akatupwa gerezani, akafungwa pingu 6 za chuma na kufungiliwa kwenye ufito mrefu. Katika kitabu chake cha mwaka 1853, Francis Wayland aliandika hivi kumuhusu Judson: Bwana Judson alipojua kwamba ameruhusiwa kukutana na mke wake na kuzungumza naye Kiingereza, alitaka kwanza kabisa kujua kuhusu hati ya Agano Jipya iliyokuwa imetafsiriwa. Anne akihofia kuwa hati hiyo iliyokuwa imefichwa chini ya sakafu ndani ya nyumba inaweza kuharibiwa na unyevunyevu na kuvu, alitia ndani ya mto wa kitanda na kuushona, kisha akampelekea mume wake gerezani. Licha hali hizo ngumu, hati hiyo haikuharibika. Baada ya miezi mingi gerezani, Judson aliachiliwa, lakini furaha yake ilikuwa ya muda tu. Baadaye mwaka huo huo, Anna aliugua homa kali akafa majuma kadhaa baadaye. Miezi 6 tu baada ya tukio hilo, binti yake Maria mwenye umri wa miaka 2 hivi akafa kwa ugonjwa usioweza kupona. Ingawa alivunjika moyo sana, Judson alirudia kazi yake, hatimaye akaikamilisha Biblia nzima mwaka 1835. Je, unalipenda neno la Mungu? Kama watafsiri hao, watu wengi wamelipenda neno la Mungu katika Israeli ya kale, na mtunga Zaburi alimwimbia Yehova hivi: jinsi ninavyoipenda sheria yako, ndivyo ninavyoihangaikia mchana kutwa. Zaburi ya 119:97. Mbali na kuwa kitabu chenye kuvutia, Biblia ina ujumbe muhimu. Je, unalihangaikia neno la Mungu kwa kulisoma kwa ukawaida? Unaweza kuwa na hakika kwamba ikiwa unasoma neno la Mungu na kutenda kupatana na mambo unayojifunza, utakuwa mwenye furaha katika kulitenda. Yakobo 1:25. Kuna wapendwa wengi leo wanasema neno la Mungu ni bure, wakati liliwaharimu watu sio pesa tu, bali mpaka maisha yao. Mwandaji wa makala hii ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na imesomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare.